Ulimwengu wa roho. Hawa watu wananielewa si? Ulimwengu wa roho huwa kuna kuwepo na mazuio. Mazuio walioshiba shiba kama Danieli. Wamekaa mlangoni. Wanasema sasa tunazuia kwa uwezo wetu tulionao. Unakagama hivi. Zamani tulikuwa tunacheza mpira. Mtu akija kuchukua mpira mguuni, yani unaenda na mpira lakini umekaza kiatu chini hapo. Akipiga hivi anakuta umenata chini umekakamaa. Yaani wewe kwenda na mpira kizembezembe, umeshika mpira lakini umekakamaa. Adui asije akaja kukunyang'anya. Anashangaa anapiga hivi anashangaa uendi chini. Akipiga naona kama mpiga kisiki, kumbe wewe umekita chini namna hii. Sasa wajamaa wanakaa ulimwengu wa roho. Nazungumza ulimwengu wa roho ambao huu unaona katika ulimwengu wa roho na kuonyesha kwa mfano ulimwengu wa kimwili, na hata kuangalia ulimwengu wa roho. Kuna watu huwa mnazuiliwa hapo. Baraka ile pale ikae pale. Ustawi wako uko pale. Mbona msimame mwende pale? Simama wewe mama au wewe kijana, simama hapo nenda pale. Tazama kule. Itakiwa nyanyuliwe. Baraka yake iko pale. Itakiwa nyanyuliwe huyu. Baraka yake iko pale. Kazi yake iko pale. Uchumi wake uko pale. Watu sasa wako pale. Itakiwa aenda akachukua. Lakini ghafla ulimwengu wameshaona mali, wametazama, wameshaona, wameshakasirika. Na mlango ndio huu, itakuwa apita hapa aende. Ghafla wanakaa mlangoni. Wewe huwaoni kwa damu na nyama, ila wako ulimwengu wa roho. Akitaka kupita hapa anatulisha, anagonga hapa, anarudi nyuma. Anarudi nyuma. Kwa nini amerudi nyuma? Adui yake anauweza kuliko yeye. Hataenda kuchukua baraka zake kwa sababu adui yake anaweza kuliko yeye. Amevimba adui. Adui hajalegea, adui anavimba na kasirika. Amevimba adui. Hataki kwenda kuchukua baraka. Anakuja anadunga. Ili aende kuchukua baraka yake pale. Huyu naye lazima awe na uwezo wa Yesu Kristo. Lazima uwe umejaa, umefurika. Ili akifika hapa kiasi kwamba akija tu hapa kayeyuke kenye kaenda hivi. Anajaa uwezo huyu sasa. Anaondoka. Angalia sasa amejazwa uwezo. Akiondoka hapa atampusha huyu, ataondoka. Akiondoka hapa aenda kuchukua baraka zake. Ameshajaa uwezo, anaenda. Anaondoka. Anaenda kuchukua baraka zake. Mpaka anafika hapa ni kwa sababu ana uwezo. Kuna vitu vingine ulimwengu wa roho vimekufunga, hutaweza kumiliki mpaka na uwe.